Kutoa Ruto. Wacha niwaambie, Ruto yeye ndo anaenda kuwa rais mpaka 2032, na hiyo ni kitu ambaye iko, hiyo ni kitu ambaye iko na ndo unaona Ruto ashajipanga. Ruto, mimi nakumbuka Ruto wakati moja akiwa deputy president wa Uhuru Kenyatta akasema ako nyuma ya Uhuru Kenyatta, anajipanga. Aliingia ama kuingia? Si aliingia. Leo hii ni rais aliingia. So wacha niwaambie, mtu hujipanga mapema, na ndio kwa maana Ruto amesema yeye hana competitor. Ukiangalia Matiang'i ndio yule ametokea nini Amerika, ameenda kufua suruali za wazungu huko. Sasa mnakuja kusema ati wanaweza kutoa Ruto. Ukiangalia Gachagua ndio huyo amechanganyikiwa, ajifahamu, ajielewi. Yeye kazi yake ni kusema tu Ruto one term, sijui Ruto sijui mwizi, sijui Ruto aliua.
Anataka kuniua.
Hiyo ndo ajenda ya kutoa Ruto. Mtuambie ajenda gani mko nayo ya kutoa Ruto, kwa sababu kama hamuna ajenda mtatoaje Ruto? Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, Ruto Samoei Ruto yeye bado anaenda kuwa rais, maana hakuna competitor. Ile kitu nataka tuseme hivi, Wakenya tusidanganyane.
Dakika 2.
Hii vitu tunadanganyana haitasaidia. Na mimi nataka niwakumbushe kuanzia 1992 tangu lini rais akaenda miaka 5? Kama uko na hiyo jibu niambie. Kama kuna rais yeyote ashaienda miaka 5?
1 minute.
Hakuna. Kibaki ye alikuwa kilema na mdhaifu, lakini bado alienda miaka 10. Na tunaona Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. Sasa unasema Mheshimiwa Rais Ruto yeye mwenye aliingia akamwaga serikali ya Uhuru Kenyatta ikiwa na Raila, akaingia yeye na akiwa deputy president, na yeye hakukuwa na majeshi ya anga wala ya ardhi. Sasa yeye ndo anayatawala.
Summarize, summarize, summarize.
Unasema hiyo ni ndoto ya mchana. Nataka niseme hivi, nikimalizia hivi, nataka niseme hivi.
Summarize.
Mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa Sudi, na mimi nasema viongozi wa bunge ambao tunachagua, na mimi nasema lilia mbunge wako, maana mbunge wako umemchagua aenda aibe tu. Umechagua mbunge wako yeye akutumia akupatiange handout ya 500, handout ya 200. Bwana, wacha niwaambie, huyu Sudi wanasema yeye hajasoma, ni class 3 dropout, lakini sasa chenye anafanya kinashinda wale wako na madegree, ma masters, anawashinda. Kama Sudi anaweza tumia 200 million kwenda kununua mapikipiki, kwenda kununua vitu za nai, vitu za saloon, kwenda kununua magari, kwenda yani kusaidia watu wake. Na nyinyi mnakuja kusema wabunge wenyu wameenda karibu sijui miaka ngapi, lakini ukikuja unapata maisha ni ile ile tu, haubadiliki, maisha ni ile ile tu. Mi wacha niwaambie, unaona Sudi sasa mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sudi, saa hii sasa umeshinda ubunge, saa hii tunakupandisha cheo ukuwe governor. Unastahili kuwa governor. Sudi anastahili kuwa governor ama sio? Sudi anastahili kuwa governor ama sio? Kwa hivyo tunakwambia Mheshimiwa Sudi, congratulations, na sisi tunataka upande cheo uingie kuwa governor. Thank you. Haya, eh.